Tarehe 15 Disemba 2023, hard copy nakala ngumu kutoka ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Leo tuna mkakati kausha damu unatoka hapa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke. Ninaye Mheshimiwa Sixtus Mapunda hapa, mkuu wa wilaya ya Temeke. Tunafanya kolabo yetu nzuri kabisa hapa kwa dakika hizi ambazo tutakuwa nazo. Nikukaribisha sana, naitwa Malik Mansur Chuma. Mheshimiwa, karibu sana. Au mimi nimekaribia ofisini kwako.
Asante sana. Karibu sana. Unajua hapa tuna sura mbili. Sura upo ofisini kwangu, uko ofisini kwako, afu tuko pamoja.
Na kuna sura ya hard copy.
Karibu.
Bila shaka nimefurahi sana kukutana na wewe asubuhi ya leo, na imekuwa mapema sana tunafanya kipindi hiki. Mheshimiwa, Temeke unaionaje kwa kipindi ambacho umeingia Temeke?
Temeke ni mji mtulivu wenye heka heka nyingi sana na wenye nguvu kazi kubwa sana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyojua kijiografia tuna viwanda, lakini vile vile tunazalisha human resource, nguvu watu wanaenda kutoa huduma maeneo ya wilaya nyingine. Kwa nature ya Dar es Salaam, kwa sababu hakuna mipaka inayofunga wilaya, movement ya watu ni kubwa sana. Kwa hiyo Temeke ni shwari, ni iko vizuri sana na nina mchango mkubwa kwenye uchumi wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla.
Kwenye siku ya ukaribisho wako hapa wilayani Temeke, kauli ya kwanza kusema kazi kubwa ya mkuu wa wilaya ya Temeke au mkuu wa wilaya, majukumu makubwa kabisa ni kuhakikisha swala la ulinzi na usalama ndio jukumu la kwanza. Hali ya Temeke kwenye swala la ulinzi na usalama hivi na mikakati yake ya kuimarisha ulinzi na usalama imekaa vipi?
Kama ulivyosema, ulinzi na usalama ndio moyo wa kila kitu kwenye nchi, kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye wilaya. Nchi isipokuwa salama au eneo lisipokuwa salama, hakuna shughuli yote ya kiuchumi inaweza ikafanyika. Nachoweza tu kukuhakikishia, katika kipindi hiki kifupi nilichokuwepo, niliwakuta wenzangu ambao walikuwa wamefanya kazi vizuri sana ya ulinzi na usalama. Mifumo yote inashirikiana vizuri. Mimi sikupata shida. Kuna vitu vidogo vidogo kutokana na behavior ya binadamu. Kuna viudokozi udokozi, uvamizi wa vitu vidogo, sio vile katika kiwango kikubwa. Na kama unakumbuka, kuna muda Temeke ilikuwa ni kituo cha Panya Road ambayo ilikuwa inahatarisha sana usalama. Sasa mikakati yetu tulishirikiana na jeshi la polisi, RPC na maOCD wake, wamefanya kazi nzuri sana, wamedhibiti. Wale vijana sio kuwa hawapo, bado wapo, isipokuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi vizuri sana, na vikipata taarifa vina act kwa haraka. Ninachoweza tu kusema hali ya ulinzi na usalama kwa wilaya ya Temeke iko shwari sana.
Umezungumzia swala la panyarodi, kuna kitu nimekumbuka hapa. Inasemekana vijana ambao walikuwa wamekamatwa kwa tuhuma hizo za panyarodi, wengine wamefanyiwa ndivyo sivyo,
Katika maana gani?
kwa maana ya kushurutishwa ndivyo sivyo.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunaongoza kwa mujibu wa sheria. Tukikukamata tunakupeleka mahakamani. Ukifika mahakamani, mwenye wajibu wa kusema una hatia au hauna hatia ni mahakama. Sisi wajibu wetu ni kukamata, vyombo vyetu vinakushtaki, vinakupeleka kwenye chombo cha kutenda haki. Kwa hiyo mahakama inaweza ikakuona una hatia au inakuweza kukuona ukawa hauna hatia. Kwa hiyo sasa inakuwa ni swala jingine hilo. Yeah.
Mheshimiwa, swala la udhibiti wa vijana ambao unajua Temeke na watu wengi kidogo, ni miongoni mwa wilaya ambazo zimekuwa na watu wengi na vijana ambao wanapatikana Temeke kwa kiasi kikubwa, ajira ni chache.
Ndio.
Kwa hiyo inapelekea kujiingiza kwenye makundi ambayo sio. Mikakati ya kuhakikisha hili kundi tunalinusuru, hii nguvu kazi tunainusuru kwa ajili ya maendeleo ya Temeke imekaa vipi?
Kwani kuna kitu kimoja tunapoongea swala la ajira, lazima tupate kwanza uelewa concept ya ajira. Kwa concept ya ajira unayoisema na inayoonekana mtaani, hakuna siku kutakuwa na ajira.
Concept ya ajira ni nini?
Concept ya ajira ya kwako unayoisema hapa na iliyoko mtaani kwamba aliyeajiriwa aliyofika sehemu akaenda kufanya kazi asubuhi akalipwa ujira akarudi nyumbani, hiyo wengi ndio tafsiri ya ajira. Ajira ni zaidi ya hilo. Kuna mambo mengi sana yanayotuzunguka. Uwezo wa kufikiri, kutatua matatizo yanayokuzunguka, ile ni ajira. Kuna mtu Kila asubuhi anakwenda, kuna malori 10 yamepaki hapo nyuma, anakwenda pale na miogo, bado aconsider kama ajira. Anachokipata yule katika mwezi kinamzidi anayekwenda ofisini mwenye degree. Sisi tuna shida ya uelewa kipi ni ajira, kipi sio ajira. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni ajira, ila katika yes, sasa ndio nakwenda, tunahitaji elimu.
Tunawasaidiaje hilo kundi mheshimiwa? Karibu.
Tunahitaji elimu kubwa, tena elimu mpya, mtizamo mpya wa maana ya ajira na mtizamo mpya wa maana ya kutokuwa na ajira. Unajua, unaweza ukawa ajira ipo lakini hauioni. Hauioni kama this is fursa, hii ni opportunity, huioni, utalia tu, kwa sababu toka umezaliwa, umeenda shule, wewe ulifundishwa utasoma, utaajiriwa. Ukitaka kujitegemea utatafuta mtaji, utafungua duka, utajiita mjasiriamali. Kumbe kuna vitu hapa, hata tafsiri yenyewe ujasiriamali imewekwa tu kwenye hiyo kitu, ni kwamba utaenda kukopa kwenye kikoba au utaenda kukopa kwenye mikopo ya 10% ya halmashauri au utaenda kukopa kwenye benki, lakini watu hawajui kama huduma nayo ni ajira. Consultants nayo ni ajira. Kukaa hapo unakaa magari hayajajipanga vizuri, unatengeneza utaratibu wa kuyapanga, ni ajira. Huu mfumo wa kuosha magari katika proper way, unaona ile eneo kuna magari mengi sana, natafuta utaratibu mzuri na uniform zangu. Sisi tutakuwa na umoja wetu wa vijana hapa ambao tunayapanga magari na kuyasafisha muda wote. Kunakuwa na wengine muda wote wa mchana tunahakikisha magari hata kioo kimoja kiibiwi. Ile ni fursa, unaweza ukaipata. Kuna vitu vingi sana.
Pengine wanalalamikia urasimu ambao unapatikana kwenye kufikia kwenye hayo. Wajiunge kikundi, pengine urasimu umekuwa mrefu sana process za kufika kwenye hapo.
Sasa kuna mambo mawili. Kuna mambo mawili. Ukitaka ufike haraka, nenda peke yako. Ukitaka ufike mbali, nenda na wengi. Wewe ukiamua peke yako, nenda. Ukiwaambia wewe kwenye kikundi ndio mfike mbali. Sasa wewe unataka kwenda haraka, alafu unasema wenzako wanakuchelewesha, wewe tangulia. Sijui kama unanielewa.
Sawa sawa.
Katika mifumo hii inayohusu watu wote, kwanza hakuna formula ya utajiri. Kila mmoja ana ya kwake. Tunachokifanya kuweka vikundi, kushirikishana, ni kupunguza maumivu ya ajira. Matajiri wanajitengeneza wenyewe kwa fikra zao. Sasa ukimwona mtu anakwambia urasimu mwingi, mimi siwezi kwenda, mwambie wewe kunaenda peke yako. So katika hali ya kawaida utafanyaje? Wewe una koreto, huna nyumba, una dhamana. Lazima muwe wawili, dhamana hiyo nyinyi wenyewe mtazamane. Kulikuwa na vikundi pale, ilikuwa lazima mkopeshe kwenye kikundi ili ipatikane a sense of leadership na control, ili mikopo irudi. Sasa ndugu yangu, mimi mwenzangu na mimi hapa, kiwanja una, nyumba una, benki haukopesheki, unataka halmashauri ndio ikukopesha, utalipa? Na kuna syndicate nyingine kikishakuwa tu cha serikali, watu wanadhani ni zawadi, kumbe kile inabidi ulipe ili mwenzako mwingine afanye nini? Akopeshe.
Wanaamini kwenye mawazo, wanasema kuna uwezo wa kuangalia thamani ya wazo na likawezeshwa wazo likakua likaleta faida hiyo. Kwa nini tuwe na hizo collaterals?
Yeah.
Na kwa nini sio wazo likawa ni collateral?
Okay. Okay, wazo katika dunia ipi?
Dunia hii ya sasa
Umewahi kusikia mpango sio matumizi? Mimi nikuchukulia hapa vijana 10, kila mmoja ana mawazo. Mwambie atekeleze. Hakuna hata mmoja atakayetekeleza. Huo ndio ukweli, ishathibitika hiyo. Sasa kwenye level hii ya wazo, hata Ulaya, mataifa makubwa yaliyoendelea, wazo wanachukua wale watumiaji wa wazo. Kuna mtu mwingine wengi tu wanamsimulia wazo mmoja anasema mimi hapa hela nitaingiza. Sasa unaambia serikali hai halmashauri manispaa ya Temeke iweke kwenye mawazo mangapi? Unanielewa?
unaangalia cheni ya ajira inayozalisha wazo moja litakalozalisha cheni ya ajira.
Cheni ya ajira itikaya, okay, sawa. Ndio kwa maana tunakuwa kwenye kikundi kwenye ile wazo. Ila wazo utakuwa kwenye kikundi. Zamana watakuwa hawa wenzako kwenye hiyo cheni.
Katika hilo wazo.
Hey.
Hii ni hard copy ya ZamaradiTV. Tumesema mkakati kausha damu. Tuko hapa na Mheshimiwa Sixtus Mapunda, ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Tunazungumza masuala mbalimbali. Baki na sisi hapa. Mheshimiwa, tuzungumzie swala la uwazi kwenye miradi hii. Pengine umezungumza hapa kuhusu miradi, mafungu haya ya 10% ambayo yanapatikana kwenye halmashauri.
Ndio.
Upatikanaji wa taarifa hizi fursa ambazo zinapatikana kupitia mahalmashauri kwetu kwenye wilaya zetu imekuwa ni changamoto kidogo. Vijana, makundi maalum yamekuwa yakilalamika kuhusu upatikanaji wa taarifa. Mkakati uko vipi kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia moja kwa moja?
Sasa sijui tuseme katika lugha gani. Unajua kuna mtu anaamua tu kutokusikia. Wewe toka umesikia 10% kwa vijana, 5% kwa kina mama, 5% na 2% kwa watu wenye ulemavu. Umesikia toka lini?
Tunasikia siku nyingi mheshimiwa.
Yes. Na inakupigia.
Taratibu zake ndio zinaleta changamoto pengine.
Yes, safi kabisa. Ukishasikia jambo liko muhitaji, atakwenda. Brother, nikwambie, hakuna hela ambaye haikuwahi kukosa matumizi. Hakuna hela ambaye haikuwahi kukosa matumizi. Mimi nichukue milioni 10 niweke hapa sasa, vijana wote hapa ambao hana mpango, hana idea, ataikimbilia ile, lakini hataweza kuifanyia chochote. Tukishasema kuna 10%, 5 kwa vijana, zinatangaza kwa halmashauri zote, kata zote wanajua. Mwenye uhitaji wanafika, watu wengi wanaomba, na kuna muda sisi zinakuwa wanaomba ni wengi, fedha hazitoshi. Ingefika kwamba tuna hela, jamani vijana mbona tuwaoni, tungesema kweli tuna shida ya kutangaza. Tunafika sehemu hela inaisha, bajeti ipo ile 10% inaisha na watu bado wako kwenye mstari. Kwa hiyo kwenye kutangaza nadhani hatuwezi kuipima kwa staili hiyo. Kutangaza imetangaza. Kipimo kizuri cha kutangaza ni kwamba hela ilikuwepo, ikaombwa na ikaisha na watu wakabaki. Ingetokea tuna hela alafu mbona watu hawaji, hela imebaki, tungesema hapa kuna shida ya kutangaza. Ila mimi ninachokidhani, kwa sababu wahitaji ni wengi, inaweza isionekane kama kuna watu wamesaidiwa. Watu wakasema hatuna taarifa, hatuna taarifa, kwa sababu ni wengi. Ila sio kusema kwamba taarifa haipo. Taarifa ipo. Yeah.
Mheshimiwa, tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Mwanzoni mwa mwaka tuna mashule yanaanza kufunguliwa. Mkakati wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaenda mashuleni. Temeke ina wanafunzi wengi sana. Ukizingatia ukubwa wa eneo, nafikiri ni nchi nzima Temeke ina eneo kubwa na idadi ya watu ni wengi. Rasilimali tulizonazo na nyenzo za kielimu zinatosha kuelekea kuwakidhi mahitaji ya hawa wanafunzi wanaokuja wapya hapa?
Hapana. Kwanza tulipo tuna upungufu. Tuna upungufu ambao umebebwa kwa miaka mingi nyuma. Sasa kuwa na upungufu hatupasi kuwa katika comfort zone, yani matatizo unayapata mpaka unayazoea alafu unaona ya kawaida. Hiyo ni shida. Anasema kuanguka si shida. Yaani umeteleza umedondoka chini si shida. Shida kuendelea kukaa pale chini. Ukishadondoka si unaamka unajiputa puta unajifuta unasonga mbele. Sisi kutokana na mwamko na mkakati wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wa kutengeneza mazingira ya elimu kwa watu wote, kutengeneza mazingira ya elimu bila malipo na kutengeneza hamasa, watu wanafunzi wamekuwa wengi kuliko miundombinu, wanafunzi wamekuwa wengi sana. Sasa katika mazingira ambayo hamasa imekuwa kubwa, watoto walikuwa hawaendi shule kwa sababu walikuwa wanashindwa kulipa ada, leo wanaenda shule kwa wingi ule mkubwa. Lazima tutapata changamoto kwenye madarasa, tutapata changamoto kwenye madawati. Hata hivyo, rais ametoa hela nyingi sana kwenye ujenzi wa maboma mapya, lakini kuna ukarabati wa yale ya zamani bado hayatoshi, ila sisi kama Temeke tukafikiri leo hii mwanafunzi wa Temeke kukaa chini ni aibu kwetu. Kulitengeneza dawati moja ni gharama, tunafanyaje? Na watu wameshazaliana na wataendelea kuzaliana. Sisi tumekuja na mkakati, shawasiliana na mkurugenzi wangu wa manispaa kwenye bajeti, iliwekwa bajeti ya madawati, nikawaambia wakakae wakaangalie kwa nini wakatengeneze madawati ya milioni 100 na kitu 200, kwa nini hiyo hela tusinunue vifaa vya kutengenezea madawati?
Alafu tukawa tunatengeneza madawati wenyewe hapa hapa kwa mwaka mzima. Inakuwa zoezi endelevu. Baada ya miaka 3 zoezi la madawati litakuwa limeshaisha kwenye Temeke. Tunakwenda Iringa, tunachukua mbao kwenye maroli yako, zinafika hapa. Tuna vijana wa JKT, tunaweka camping, mashine zetu, gharama inakuwa ndogo. Tunatafuta nguvu kazi za watu, tunaomba ndugu na jamaa wa kuchangia chochote, mwenye mbao moja, mwenye angle line moja. Tukifika baada ya miaka 3 tutakuwa na shida ya madawati.
Mapato ya halmashauri hayajitoshelezi,
Hayawezi akajitosheleza kama nchi ambayo haiwezi kujitosheleza. Nchi kubwa ya Marekani haiwezi kujitosheleza.
lakini kuna upotevu mkubwa wa mapato kwenye halmashauri.
Ni wazi.
Kwa nini tunasema kuna matobo na huku unaziba huku panatoboka huku?
Yani hii jinsi ilivyo dunia nzima. Dunia nzima. Anasema huruka ya mwanadamu tunajitahidi sana kudhibiti. Na kuna wengi sana wamechukuliwa hatua za kisheria. Lakini bado mambo yapo. Ni kama unavyokwenda kanisani au msikitini. Kila Ijumaa, Jumapili unahubiriwa dhambi, dhambi, dhambi. Unatubu, siku ya pili unatenda tena dhambi. Huruka yako hiyo. Kuna watu wako hivyo. Hatuwezi kusema kwamba tunaruhusu haya yatokee, lakini kwenye jamii yetu yapo. Upotevu utaendelea kuwepo, ila udhibiti ndio tunaongeza zaidi. Tuna udhibiti angalau isiwe katika kiwango cha kusema la, yani mtu hata kuiba kwenyewe aibe kwa kutumia naye nguvu na akili. Yani isiwe yani shamba la bibi. Mmepeleka kujenga darasa, darasa lijengwi na hela hamna. Sasa ndugu yangu utaelezea vipi hiyo? Yaani hapa yani imevuka kile kiwango. Sijui kama unanielewa. Tumepanga milioni 800 ijenge shule, inafika shule iko kwenye renta 800 imeisha. Hii ni kesi nyingine.
Sawa sawa.
Hii shule hii tumejitahidi sana kudhibiti kwenye manispaa ya Temeke na wilaya ya Temeke, miradi yote ya maendeleo dosari ziko kidogo sana, sio zile za jengo kuto kukamilika. Jengo limekuwa limekamilika, labda wataalamu walipotengeneza ramani walitengeneza concept ya eneo jingine, hawakutengenezea site. Kufika site inaonekana kule kulikuwa ni tambarare, huku kulikuwa na mlima. Ukipiga mahesabu unaona zile plus au minus zinaonekana, lakini sio zile kama tulizozoea kuzisikia zamani, ile imekatika na jengo alipo. Temeke hiyo haipo.
Mheshimiwa, tubaki hapa kwa wanafunzi kidogo na masuala ya ukatili. Temeke na wanafunzi wengi sana, na bahati mbaya nimeshuhudia wanafunzi nakutana nao nyakati za usiku sana na asubuhi sana, ndio wanarudi, yani kwenda wanaamka mapema sana na kurudi nyumbani wanarudi usiku sana pia. Inapelekea wanakumbana na matukio ya ukatili. Tunadhibiti vipi matendo ya ukatili dhidi ya wanafunzi? Tunawasaidiaje hawa watoto wetu?
Kwanza hili swala la ukatili halikubaliki katika jamii, na hili si swala la upande mmoja. Swala la ukatili inabidi libebwe na jamii nzima. Mtoto ametoka saa 1, saa 10 jioni. Ule ni muda ambao peak wa daladala, nadhani unafahamu. Wafanyakazi nao wametoka, mmekutana kwenye daladala. Mtoto amesubiri daladala mpaka saa 2 usiku. Huyu mtoto ni mtoto wa jamii. Mimi ninachoweza kusema hili, wala siwezi kuambia nitafanya 1 2 3. Hii ni wito kwa jamii. Kila mtoto ni mtoto wetu. Kila jamii mlinde mtoto. Mtoto umemwona amechelewa, anatembea, yuko barabarani, msaidie.
Tuko kwenye dunia hiyo,
Tunapaswa kuwa huko.
tunaanzia wapi?
Tunapaswa kuwa huko. Wewe ungependa mtoto wako afanyiwe jambo baya?
Singependa bila shaka.
Unaanza na wewe. Wewe upendi mtoto wako afanyiwe jambo baya. Kwa hiyo mchukulie kila mtoto ni mtoto wako.
Tunaanzia wapi? Wanaotenda, mheshimiwa, tunaanza nao wapi?
Okay. Ndio tunaanza hivyo. Jamii ikishaona hiyo, hakuna mtu anayetenda kitendo sehemu ambapo anaonekana anafanya kwa kificho. Mkitengeneza jamii ambayo yote inaona, jambo haliwezi likatokea. Okay, tutafanya doria, utafanya doria kila kona. Baada ya barabarani kuna mtoto anakwenda mtaani, mtaani kuna mtaa tena. Atakapopita kwenye vichochoro kufika nyumbani kwake, nani atamwangalia? Una polisi wa kufanya kazi yote, una askari wa doria kufanya hiyo. Ni jamii pekee inaweza kutusaidia kwenye hilo. Tutafanya kama serikali katika level yetu, lakini kwenye level hii lazima tuimalize. Tunahitaji jamii nzima.
Tunahitaji jamii. Sawa sawa.
Ni Mheshimiwa Sixtus Mapunda, yeye ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Tunayazungumza mengi kupitia Hard Copy Mkakati Kausha Damu Ijumaa ya leo. Naitwa Chuma Malik Mansur. Mheshimiwa, tugeukie miradi ya maendeleo Temeke. Juzi nimesoma taarifa ni ya Novemba 10, ilikuwa ni ya meya wa manispaa ya Temeke. Ameomba barabara ile ya mwendokasi iweze kutumika kipindi hiki ambacho tunashuhudia mvua zinaendelea kunyesha, pamoja na mamlaka ya hali ya hewa namna ambavyo iliendelea kutoa utabiri. Hii kama uongozi wa wilaya mna enforce vipi
Kwanza tutambue kila mmoja angependa, na nadhani mstahiki meya alikuwa sahihi, alijaribu kuangalia barabara iliwahi kufunguliwa muda ule wa maonyesho ya Sabasaba na kwa kiasi kikubwa ilipunguza foleni, lakini barabara haijakabidhiwa na imetumia mabilioni. Siwezi kuisemea kwa 100% kwa sababu mamlaka husika ndio wanapaswa kutuambia kwa nini wafungui. Sisi tuendelea kuwaomba waendelee. Mara ya mwisho nilipoongea nao wakasema wamebakiza mambo machache sana, taa zile za kuongozea barabarani ambazo ziko zitafika na marekebisho madogo. Katika kipindi cha mvua kuna mambo mawili yanatokea. Je, hii mvua kabla hujaruhusu barabara au hujafanya matengenezo ya barabara, umejiridhisha kwa kiasi gani mvua haitaongeza madhara pale tunaporekebisha? Au je, matumizi ya sasa ya barabara ambayo haijakabidhiwa kipindi hiki cha mvua inaweza ikaleta madhara gani muda wa kukabidhiwa na ikaonekana barabara imekabidhiwa chini ya kiwango? Mimi nadhani jambo hili ni la kitaalamu sana. Mimi mwenyewe binafsi yangu ningependa na nishawaomba, lakini tuwape muda, tuwaache wataalamu watuambie lilo sahihi.
miradi ya maendeleo hapa Temeke? Kwa namna nimeona kuna ujenzi wa baadhi ya mabwawa kwa ajili ya kuzuia athari zitakazoletwa na mvua. Tumefikia wapi kuwanusuru wananchi wetu hapa Temeke?
Kuna mambo mawili au matatu kwenye infrastructure. Uzuri, mvua za El Nino zilitangazwa toka mwezi wa 8, zitakuja. Serikali katika wilaya yetu ilishaandaa kwa muda mrefu kwa kupitia TARURA na TANROADS. Kwenye maeneo tu mlikuwa mnaona kabisa ile mifereji mikubwa inazidi kutanuliwa ili mvua ikifika tuweze kucontain maji. Mimi ninachoweza kuhakikishia kwa 100%, mvua iliyonyesha kungekuwa hakuna hatua za serikali za kutengeneza miundombinu kuchannel maji, mambo yangekuwa mabaya zaidi. Hali mnayoona inatokana na jitihada kubwa iliyofanywa na serikali pamoja na watu wa TARURA na TANROADS kuhakikisha maji yatakapofika yakapewa channel ya kwenda. Lakini sio sehemu zote tunaweza tukafanya katika uhakiki huo. Kuna maeneo hata grader haliwezi kufika. Kuna maeneo kutokana na miundombinu ile channel ya maji ndiko zikojengwa nyumba. Sasa huku unahitaji mkakati wa muda mrefu, sababu haujaanza leo wala jana. Watu walijenga miaka 10 20 iliyopita bila kujua hiyo kuna siku mvua itakuja na ndio channel ya maji. Na wengine walianza kujenga labda pembeni bondeni mwishoni kabisa ambako maji yanaenda kutiririka, yakazuia, yakarudi kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo kuna maeneo kwa kweli tunahitaji mkakati wa muda mrefu. Na ita involve ikilazimika huko mbele kuna baadhi ya nyumba itabidi zibomolewe.
Kuna baadhi ya nyumba itabidi zibomolewe ikilazimika huko mbele.
Ikilazimika.
Tuichukue hiyo na watu waendelee wajipange kwa ajili ya jambo hilo. Tunapisha maendeleo. Mheshimiwa, tuzungumze kuhusu ugatuzi wa madaraka, namna ambavyo tunashusha madaraka chini. Mkakati wako ukoje kutengeneza hiyo sense ya uongozi wa pamoja
Hapa kuna mambo mawili, kuna ugatuzi, kushusha madaraka kwenye hizi instrument ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, alafu kuna ile ushirikiano, kufanya kazi kwa collective responsibilities.
kwa pamoja, collective responsibility? Exactly.
Yes, haya mambo mawili mifumo imeshatutengenezea. Mwenyekiti wa kijiji ana majukumu gani? Diwani ana majukumu gani? Afisa tarafa ana majukumu gani? Mtendaji wa kata ana majukumu gani? Mkurugenzi ana majukumu gani? Mkuu wa wilaya ana majukumu gani? These responsibilities zimekaa kwenye zile chain. Sasa ili muende, lazima nyinyi msomane. Hii mifumo lazima isomane. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Ana maamuzi yake, ana wananchi wake, wanakaa wanajadiliana, wanapanga na wanatekeleza katika level yake. Hali kadhalika ukifika kwa diwani hapa, kamati ya maendeleo ya kata, wanafanya the same. Ukifika hapa manispa, meya, mkurugenzi, na ukifika mimi ambao mimi nakuwa katikati, huku serikali kuu, huku local government, serikali ya mtaa, mimi kiunganishi wao hapa kama kamisa, lazima tusomane. Sasa tunapokuja kusomana ndio wanasema uwajibikaji na ufanyaji wa kazi wa pamoja.
Kwa pamoja
Sasa hii lazima kwanza wote muwe na vision moja. Tumesisitiza sana manispaa yetu ili tuende, lazima wote tuna uelewa unaofanana. Kwa sababu hivi vyombo kila moja ana mamlaka iliyo kamili. Msiposomana hamta move. Mkipanga shughuli ya maendeleo, mmepeleka hela kwa ajili ya ujenzi wa shule, mwenyekiti wa mtaa na wananchi wake akisema hatutaki shule ijengwe hapa, hamwezi mkaenda.
inakuwa changamoto
Ndio kwa maana nasema hii mifumo tumejitahidi sana. Nashukuru sana kwa Temeke, nina viongozi wengi waelewa, wapenda maendeleo. Mifumo inasomana, uwajibikaji upo kabisa, uko vizuri kabisa, kikubwa kabisa ya.
kwa kiwango kikubwa. Mikakati ya kushirikiana na sekta binafsi pia ili kuchechemua uchumi wa Wanatemeke.
Hakuna nchi iliyopata mafanikio bila kuwa na sekta binafsi yenye nguvu. Serikali ni regulator tu. Hebu fikiria ingekuwa kama zamani uchukuzi, haya maroli yote haya yangekuwa ya serikali, management yake tungeiweza kama serikali? Sasa unavyoiona Temeke kukua kwake kunatokana na kukua kwa sekta binafsi. Tuna viwanda vingi private, tuna bandari, maroli mnayoona yote yanatokana na serikali na eneo letu la Temeke kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya kazi na private sector. Private sector ni moyo wa uchumi wa nchi yetu. Wanatoa huduma, wanatoa ajira, wanatoa innovation, wanafanya transfer of technology. Kwa hiyo private sector ni muhimu sana. Na leo ninavyokuambia tuna kikao na wafanyabiashara kuwaambia fursa zilizoko na wao watupatie changamoto zao. Leo saa 9 jioni. Hii ni uthibitisho kwamba sisi tunawategemea sana private sector. Sekta binafsi ni muhimu sana kwenye nchi yetu. Ni walipa kodi wakubwa. Wanafanya vitu vingi sana, wanatoa huduma. Kuna wengine wamejenga mashule, wanafanya, wengine wana mahospitali, wanaongeza huduma kwa jamii. Kwa hiyo private sector ni kipaumbele kwenye wilaya ya Temeke.
Mheshimiwa, unaamini kwenye uongozi wa enforcement,
Katika maana gani?
uongozi wa power, madaraka, amri,
Power is power.
amri,
Power is power.
uongozi wa amri?
Power is power. Basi labda nikupeleke kidogo power, concept of power. Power is influence. Force is one element of power. Si kama unaelewa eh? Power ina vitu vingi ndani yake. Mimi nikikushawishi ukanielewa, that's power. Nikiweka incentive hapa, alafu wewe uka comply, nikasema kila atakayewahi asubuhi hapa napata chai na mkate. Chai na mkate nao inakuwa incentive, ni power, una comply. Kwa hiyo power is power. Sasa ile force only one element of power, ninaweza nikatumia vitu vingi sana nika exercise nikapata matokeo. Ila power is force, kuna sehemu lazima itumike. Watu wameleta vurugu, wamezuia barabarani, hawataki watu wengine wapate huduma. Utafanya nini pale? Utashawishi. Umesema mara ya kwanza, wale jamani, pisheni na wenzenu watumie barabara. Hawataki. Wanachoma moto matairi barabarani, wanahatarisha amani. Tena wanachoma karibu labda na petrol station, likilipuka pale lazima utumie force as a power, na sio maneno kama power ya kuinfluence.
Sawa sawa.
Bado umenielewa?
Nimekuelewa. Mheshimiwa, kuna uwekezaji mkubwa sana umefanywa na serikali yetu, hasa hapo nje tu ofisini kwako. Ni uwanja ambao unatujumuisha Watanzania wengi. Hivi karibuni kumekuwa na matendo ya uharibifu wa miundombinu ambayo yanapatikana uwanjani, na imekuwa ni tukio linalozoeleka sasa. Serikali imewekeza, lakini wananchi wanakwenda kufanya hivyo. Tunadhibiti vipi? Tunawadhibiti vipi hawa watu hao? Sababu
Kwanza sio nani, sio wananchi, sema mashabiki wa timu fulani.
mashabiki wa timu fulani ipi?
Timu fulani. Hiyo timu hiyo. Shida ni hao mashabiki wa hiyo timu.
Tunadhibiti vipi hali kama hiyo?
Kwa kweli inahitaji elimu, wapunguze mihemko. Mpira una matokeo katili. Ukienda uwanjani lazima siku zote ujue timu yako inaweza ikafungwa, inaweza ikacheza vibaya, ni vitu vya kawaida. Mimi nadhani yale mambo ni kuelezana tu kwenye matawi yao, ustaarabu. Ustaarabu. Lakini kwenye upande wa serikali ni kutoa wito, sheria, adhabu kali. Timu inayovunja viti, TFF wana utaratibu wao mzuri kabisa. Wanapigwa faini, wanalipa idadi ya vile viti vinatengenezwa. Wakipigwa mara tatu mara nne, jamii itaelewa.
Mheshimiwa, unaiona wapi Temeke after 5 years, baada ya miaka 5?
Oh, they're very far. Very, very far. Temeke inakwenda kuwa na uchumi mkubwa sana wa viwanda. Temeke inakwenda kufunguka. Ukipita Buza leo, pita Kilungule Chamazi, nenda Mtoni Kijichi, barabara za lami na mitaa ile uliyokuwa unaiona ile, unaona kule Yombo Uswahilini, kuna barabara za lami huwezi kuamini leo. Sehemu ambayo kule mtu alikuwa hawezi kupanga, leo value ya nyumba imepanda juu sana. Mimi natarajia baada ya miaka 5 6, Temeke itakuwa center for industry, itakuwa center kwenye mambo ya logistics and transportation. Itakuwa mbali sana. Na the coming of DP World itabadilisha kabisa Temeke na Dar es Salaam kwa ujumla. Yeah.
Mheshimiwa, unatamani uache legacy gani ukiwa Temeke? Wewe ni mtumishi, utakuwepo Temeke kwa muda fulani, lakini katika kipindi hiki unatamani uache legacy ipi hapa Temeke?
Moja, natamani nitoke hapa asiwe mwanafunzi hata mmoja anayekaa chini aliyekosa dawati. This is my priority number one. And why? Kwa sababu it's a big problem. Ni tatizo kubwa. Watoto ni wengi sana. Mimi na sekondari moja Chamazi ina wanafunzi 6,000. 6,000 wanafunzi wako kwenye shule hii moja. Hii idadi 6,000 huko pembezoni huko ndio idadi ya wanakijiji na kata. 6,000. Yaani unaelewa. Kwa hiyo na ni Chamazi, haujaongelea sio shule ya msingi, ni sekondari moja watu 6,000 pale wapo. Kwa hiyo ni issue ambayo iko serious. Lazima tuifanyie kazi itufikishe sehemu. Nimalize swala la madawati, nitafurahi sana. Nitafurahi sana nikikuta level ya elimu ya ufaulu imepanda juu. Nitafurahi sana nikimaliza, nikitoka hapa nikute kiwango cha watu ambao hawajajiajiri wamepata concept ya ajira na wameanza vijana kutatua matatizo yanayozunguka. Nitafurahi sana kwenye level ya understanding ya employment, education. Mimi kwangu hivi ni nitafurahi sana nikitoka mimi nimefanyia kazi.
Haufikirii kuhusu wanajamii mheshimiwa, wanajamii wa Temeke kuwa transform, kwa sababu huku bwana kuna tamaduni za watu wa Temeke, ngoma pengine narudisha nyuma maendeleo.
Hapana.
Hizi tamaduni ambazo zinaleta uvunjifu wa maadili. Kuna vijana wanatumia pombe kali sana maeneo haya ya Temeke. Matumizi ya madawa ya kulevya, mihadarati ni ya kiwango kikubwa sana Temeke kulinganisha na maeneo mengine.
Okay.
Nini wito wako kwenye hili?
Okay.
Nini nguvu yako kwenye hili?
Madawa ya kulevya ni kama uhalifu mwingine, ni ajenda ya kudumu kwetu. Tunapinga na tunafanya kazi usiku na mchana kuzuia, lakini tumeenda zaidi hapo. Sasa hivi tumeona hao watoto waanze kufundishwa toka wakiwa mashuleni. Tuna klabu za kupambana na madawa ya kulevya, tuna klabu shule ya msingi na sekondari za kupambana na rushwa. Hawa watu tunaanza kuwa equip toka wakiwa wadogo, wajue madhara ya hivyo vitu. Hii kwenye upande huu kumekuwa hakuna shida, lakini kwenye upande wa pili unaosema wa ngoma hizi, kuna ngoma zile ambazo kweli zinapigwa marufuku, watu wanacheza uchi nini, hizi haziruhusiwi kwenye eneo letu na maeneo mengine ya Tanzania, na tuna utaratibu kabisa, yanapotokea wanaripotiwa, hatua za kisheria zinachukuliwa. Lakini ngoma katika maana ya tamaduni za watu wa pwani, hii huwezi ukaondoa, hii ni asili ya watu.
Watu wakisema mtoto anaenda, binti akifika anaenda kucheza ngoma, amekuwa jando na unyago, huwezi ukaacha. Hizi ni mila na desturi za watu, huwezi ukazizuia.
Tafiti zinaonyesha eneo la Temeke ni miongoni mwa maeneo Dar es Salaam ambayo yanaongoza kuwa na watu wa aina wanaojihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Hii kwako imekaa namna gani?
Hili nadhani naweza nikasema ni jambo sasa hivi limekuwa ni janga la nchi nzima, si Temeke tu ni particular. Nadhani umesikia ulimwenguni huku watu wameanza kutaka haki hizo, zimefika mpaka hapa. Kuna maeneo tumesikia sikia na mpaka kulikuwa na machapisho fulani na ilikuwa vitabu viliwahi kusambazwa na vikazuiliwa kwenye wilaya yetu vikiwa vinahamasisha mambo kama hayo. Nachopenda tu kusema serikali iko makini, sheria ziko wazi kuhakikisha kwamba mambo yanayokwenda kinyume na mila na desturi za Mtanzania hayawezi kufanyika hapa. Labda wafanye kwa siri, kwa sababu ni faragha tuoni, ila popote itakapokuwa hadharani, dhahiri imeonekana, vyombo vya sheria havijawahi kuyumba kwenye hilo. Ila elimu na viongozi wa dini tumekuwa tukiwaomba muda wote watusaidie. Mkiona huko duniani yanasemwa sana, kwa sababu yale mambo yanafanyika kwa siri, siku mnakuja kuhama kikumbe jamii yote imefanya nini, imeharibika. Sababu sio jambo ambalo mtu alifanya barabara, anafanya kwa siri. Sasa unalizuiaje hilo? Ni kwa kupitia elimu, kwa kupitia kuhamasisha viongozi wa dini watu waambie ni dhambi, jamii yenyewe ibadilike, ione hili ni tatizo. Na tumefanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Sixtus Mapunda kwa muda wako huu. Pengine kama una jambo la kumaliza hapa kuzungumza na wanatemeke ambao wanakutazama kupitia hard copy ya ZamaradiTV.
Kwanza ni washukuru ZamaradiTV kwa kufika asubuhi ofisini kwangu, tukaongea mambo mawili matatu kuhusu wilaya ya Temeke. Lakini chukua fursa hii kuwaomba wananchi wa Temeke, mvua bado zinaendelea kunyesha, tuchukue tahadhari, lakini vile vile tunakwenda kwenye wiki za sikukuu. Kuna wengine watasafiri kwenda mikoa ya jirani, wala wanatumia usafiri binafsi. Kwa kweli wao waangalifu, mara nyingi wengi hawana uzoefu wa safari ndefu. Wamezoea kutoka Mbagala kwenda Posta. Leo wakichukua gari kwenda Moshi, wakifika tu Kibaha wamechoka. Ukaongeza na mvua usababisha ajali. Basi watafute madereva wazuri wawapeleke salama warudi. Lakini wasisahau Disemba ni karibu na Januari, wasimalize vyote, weke akiba. Kuna Januari kwenda shule watoto na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi, wiki ya sikukuu, ulinzi na usalama ni muhimu. Wasinywe pombe kupitiliza ikapelekea wakavunja amani, wakasababisha vurugu na magomvi, wakaumizana. Tujue tu sikukuu zipo na zitaendelea kuwepo. Wanywe kistaarabu, wafurahi kistaarabu. Lakini nitoe fursa hii vile vile kuwaomba, kuna maeneo tuna sungusungu, kuna eneo tuna polisi jamii. Polisi jamii kipindi cha sikukuu mara nyingi kinahamasisha uhalifu. Waongeze umakini katika kulinda mitaa yetu, kulinda watu na mali zao. Ni wito wangu ni huo tu.
Nikushukuru sana, umekuwa wakati mwema sana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa ya Temeke. Hii ni hard copy mkakati kausha damu. Haya, tulisema hapa tukimaliza mimi wedha mimi Chuma Malik Mansuri ni kauke damu ama kauke damu Mheshimiwa Sixtus Mapunda, ama wewe unayetazama kauke damu. Hamna, kila mmoja hapa itabidi akauke kwa namna yake. Mkakati kausha damu. Asante kwa hard copy ya ZamaradiTV. Nilikuwa na Abdul nyuma ya kamera pamoja na Jimmy. Asante kwa time yako.